Mimi niliyesimama ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyakafulu, naitwa Paulo Peter Kingi, na mimi niwaambie
Kata ya Nyakafulu ina matawi matano ambayo ni Lubeho, Nyakafulu, Shinyanga A, Iliamchele na Shinyanga B. Ina jumla ya mashina 85. Uhai wa chama. Kata ya Nyakafulu ina jumla ya wanachama wapatao 12,000 waliosajiliwa kwenye mfumo wa kidigitali. Mwisho, ndugu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi kata ya Nyakafulu, tunakupongeza kwa kazi nzuri unayofanya kusimamia chama na serikali. Pia tunakuahidi kumpigia kura nyingi mgombea urais ndugu Samia Suluhu Hassan, kwani tumejipanga vyema. Tupo tayari kupokea maelekezo.
Hodi Nyakafulu. Kwanza jitokeze kwa wingi kuomba nafasi za udiwani na ubunge. CCM oye! Hizo nafasi ni zenu. Tarehe 27, 28 mwezi wa 6 fomu zinaanza kutolewa. Wahi kwa katibu kata kama unataka udiwani, kama unataka ubunge njoo kwangu pale Kasobe kwa fomu.
Ya 2025 tuliahidi mambo ya kufanya, lakini tumefanya vizuri sana. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri sana, na mimi nitawapitisha kwa haraka. Ipo barabara ya lami itajengwa Lulembela, Isebia, Ikungwigazi, inakwenda mpaka makao makuu ya wilaya, inakwenda mpaka makao makuu ya wilaya. Lakini zipo lami za hapo Mbogwe makao makuu ya wilaya. Utekelezaji wake utaanza lini? Kwenye wilaya, ujenzi wa ofisi ya chama chetu cha Mapinduzi wilaya, jengo tumekwisha maliza, jengo limekamilika. Jipigieni makofi. Tunazo kata 17, zote kata 17 zina ofisi za kisasa, zimejengwa, zimekamilika. Tumebakiza kata kama mbili, ikiwemo na kata yenu, mebaki finishing tu, kazi ndogo ndogo za kumalizia. Lakini kwa kata 15 ni kata ya Masumbwe ndio wamebakiza finishing na kata ya Masumbwe, si ndio? Nyakafulu na Masumbwe ndio mnamalizia malizia, wengine wote walishamaliza kila kitu na viti vilishajaa.
Na mambo kama matatu au manne. Jambo la kwanza, kama mnavyojua, mimi ni mtoto wa kata hii ya Masumbwe. Nimewakumbuka, nimekuja kuwasalimia. Lakini jambo la pili, nimekuja kuwaambia kama mnavyojua, mwaka huu mbele yetu tunayo kazi kubwa ya kwenda kukamata dola. Tutakumbushana. Lakini la tatu, nitakazia na kusisitiza, katibu wetu amelizungumza kwamba tunataka viongozi wa aina gani. Jambo lingine la msingi ni kuwashukuru. Kwa hiyo naomba nianze kwa kushukuru wewe mwenyekiti pamoja na sekretarieti yako na viongozi wote, wajumbe wa kamati ya siasa kwa kazi nzuri za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Masumbwe. Mimi naishi hapa Masumbwe, imetulia, Masumbwe iko vizuri. Naomba mnisikilize kwa makini. Ukiona mahala, ukiona familia inayoendelea, ujue ina hofu ya Mungu, ujue ina Mungu. Tunakwenda kufanya uchaguzi, tunaanza na kura za maoni. Nafasi za udiwani zote ziko wazi. Niombe kuwaalika yeyote Anayejisikia anaweza agombee, lakini ujitafakari, maana ametuambia tunataka diwani, tunataka mbunge, sio hivi hivi. Tunataka diwani akipewa kazi aweze kuifanya. Tunataka mbunge akipewa kazi aweze kufanya nini? Au mlikuwa hamkuona nyinyi? Kwa hiyo takiwa upeleke mbunge akipewa kazi afanye nini? Aifanye. Sasa tuko kwenye karne ya sayansi na teknolojia.